Kwa hiyo kwa kampuni ya Vodacom ambayo ilikuwa imebakia na vyama kadhaa kwa mkoa wa Tabora, ikiwepo chama cha msingi cha Ibera Mirundi ambacho kipo wilaya ya Uyui, lakini kulikuwa na chama cha msingi cha Ugaga. Hiki chama cha msingi cha Ugaga pia kipo wilaya ya Kaliua. Tulikuwa na chama cha msingi cha Selemi, hiki chama kipo Urambo. Lakini tuna chama cha msingi cha Usonga, Kamgomori na Ibapa pamoja na Mpungu. Nadhani Mpungu naifahamu vizuri, na last time umenipa taarifa pia, na mimi nimefuatilia mpaka kwenda kufanya kikao na wakulima kabisa kule kwa njia ya simu. Niliwaambia hawa wakulima, tatizo lenu linafahamika, na kwa jitihada ambazo kwanza niseme niwapongeze sana viongozi wa vyama vya msingi hivi ambazo nimevitaja, chama cha msingi Ibera Mirundi, lakini chama cha msingi Mpungu na vingine. Hawa viongozi wamehangaika sana kwa niaba ya wanachama wao, na ninaomba hili wanachama waelewe. Kuna wanachama wengine wanafikiri labda viongozi wao hawafuatilii hili swala. Nataka kuwahakikishia kwamba kwa sauti ya viongozi wao tumeweza kujua hili swala vizuri sana na tumeweza kulishughulikia vizuri sana, na hapa ninapoongea, tulipofikia hapa ni pamoja na mchango wa viongozi wao pia. Kwa hiyo napenda nitoe taarifa kwamba vyama vya msingi vyote ambavyo viko chini ya Vodacom vimelipwa fedha zao
Zote, na hata tukiwapigia sasa tunaweza kupata hiyo confirmation.
na kama hawajaenda kuangalia fedha benki waende. Na mimi mtangazaji, nimekuja hapa Tabora, sitaondoka mpaka vyama vyote viseme tumeshapokea hizi fedha. Kwa hiyo wewe ujue niko kwenye himaya yako saizi kuhakikisha kwamba wakulima wetu wote wanalipwa. Lakini nitaka kueleza kwa chama kimoja cha Mkwawa cha Ikonongo, fedha zilikuwa bado hazijaingia.
Ndio.
Najua Ikonongo anadai dola 770,000, na chama kimoja kipo Kahama kinaitwa Misayu kinadai dola 221,000. Vyama hivi viwili fedha zilikuwa bado hazijaingia. Ahadi ambayo nimepewa na Mkwawa ni kwamba kufikia mchana huu na wenyewe fedha zitasoma kwenye akaunti zao.
Kwa ni kusema Mkwawa mpaka sasa bado anadaiwa na vyama viwili vya msingi.
Vyama viwili, Tabora chama kimoja, Kahama chama kimoja, lakini vingine vyote vimeshalipwa fedha zao.
Wakati nikiendelea kumtafuta mwenyekiti wa chama cha msingi Mpungu kuhakikisha hili, nini changamoto kubwa?
Ndio.
Kulikuwa na ahadi kila siku Jumatatu, Jumatano ama Ijumaa, na shughuli zilikuwa hazikamiliki.
Sawa kabisa. Ni kama ambavyo nimekueleza, labda niwaeleze wale ambao walikuwa hajapata kuelewa. Ili kulipa wakulima hawa, kilichofanyika mimi nasema ni maajabu fulani, au ni tuseme ni akili ya kipekee sana ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Kwa sababu kilichofanyika ili hawa wakulima wakalipwa ni kuziunganisha benki nne zisaidiane, zichangiane kulipa hawa wakulima. Sasa nadhani wewe mwenyewe unaelewa, kila benki imeanzishwa kwa sheria yake na kwa taratibu zake. Sasa unapowaunganisha kwa pamoja kwa sheria hizo tofauti tofauti, washiriki kufanya jambo moja, ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni gumu. Lakini hili limewezekana mpaka leo tunaongea kwamba wakulima sasa wamelipwa. Sasa
Shida hapa ilikuwa ni mabenki, dola au makampuni kukosa fedha.
nakushukuru sana tena, hili nadhani nilieleze vizuri. Tatizo la wakulima kucheleweshwa kulipwa si la kampuni, na kwa upande mwingine pia naweza kusema si la benki, kwa sababu tunaongelea uhaba wa dola duniani. Uhaba wa dola duniani ni tatizo ambalo limekumba nchi nyingi, na ni tatizo ambalo linafanya mambo mengi, manunuzi mengi yashindikane kwa sababu ya uhaba wa dola. Kwa hiyo niseme tatizo ambalo lilitukuta ni tatizo la uhaba wa dola, na hilo wakulima lakini pia na wadau wengine waelewe hivyo. Na tatizo kubwa lilizipata kampuni ambazo zimekopa ndani ya nchi.
Na hilo ndio swali tulitaka kuuliza hapa. Kwa nini makampuni mengine yao walilipa, wao kwa nini hawakupata hilo tatizo la dola?
Sawa. Kwa hiyo ni kama nilivyoeleza hapo, kampuni zote ambazo zilipata mkopo nje ya nchi kwa kweli zimetusaidia sana, zimetunasua kulipa wakulima kwa haraka. Na mimi niseme si jambo zuri kusema wakope nje ya nchi, lakini benki zetu ziangalie hili swala kama changamoto na zijipange vizuri ili kuhakikisha kwamba hizi kampuni baada ya kwenda kutafuta fedha nje zitafute ndani ya nchi. Na saizi utaangalia Mkwawa hayuko tayari wakulima wake mwakani wapate shida tena kulipwa. Utaangalia Vodisel hayuko tena tayari wakulima wake wapate shida msimu unaokuja. Kwa hiyo hawa wote wanaanza kawa wanafikiria kwenda nje kukopa fedha za kulipa wakulima ili wasipate shida tena msimu ujao. Sasa hili sio zuri kwa benki, sio taarifa nzuri. Kwa hiyo niombe sana benki zetu, na tuna kikao baada ya kumaliza haya malipo. Tulisema kwamba tumalize kwanza haya malipo yakamilike, alafu tukutane mabenki, tukutane na kampuni kuhakikisha kwamba hili tatizo halijitokezi katika msimu unaokuja. Kwa benki zije na mpango mzuri wa kutueleza na kututhibitishia kwamba hili tatizo halitokei tena kwa wakulima wetu.
Mwenyekiti wa Mpungu AMCOS, kama huko mahala na unasikia sauti zetu basi.
Mimi nilikuwa na swali kwa mkurugenzi. Mimi nilikuwa nataka nifahamu pia changamoto hii ya kukosekana kwa dola, wananchi wamebaki wakiwa wanalalamika, haiwezi ikawa kwamba ni njia mojawapo ya kuwavunja moyo wakulima kuendelea na kulima zao hili ama kuhama hata kampuni?
Hapana, mimi nadhani wakulima wetu ni waelewa sana. Na hili swala kama unavyosema, kucheleweshewa malipo si jambo zuri. Ndio maana hata mimi nimeeleza mara nyingi kwenye vipindi vyenu kwamba kwa kweli inavunja moyo. Mkulima amelima ili apate fedha afanye majukumu yake. Kwa hiyo anapokuwa hapati fedha ile aliyoitarajia ili aweze kufanya shughuli zake, kwa kweli inakatisha tamaa. Lakini tumekuwa tunaeleza wakulima wetu wajue kwamba hii changamoto imetupata msimu huu na hajawahi kutupata hapo nyuma, na kwamba taratibu ambazo zinafanyika ili lisitupate tena, nafikiri ndio jambo la msingi. Hili ndio linaweza kumkatisha mkulima tamaa kama anaona tatizo limetupata msimu huu, alafu msimu ujao pia hakuna maandalizi yoyote ya kufanya hilo tatizo lisitokeze. Na ndio maana nimesema hapa kwamba tuna kikao kikubwa baada ya kukamilisha malipo haya wakulima, kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba hili tatizo halijitokezi tena katika msimu unaokuja.
Mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba lazima wananchi watakuwa wamelipwa waliokuwa wanadai wakulima, na ukitoa ahadi nyingi. Je, kama ikitokea leo tena hawajalipwa na umetoa ahadi yako, utawaambia nini tena wananchi? Kwa sababu umesema vyama vingine vyote vimeshalipwa, vimebaki vyama viwili na huondoki mpaka kuhakikisha kwamba wakulima wote wameshapata.
Kama nilivyokueleza, niko hapa kuhakikisha wakulima wote wamelipwa. Kwa hiyo siondoke hapa, ndugu mtangazaji. Kama ikitokea wakulima wanasema hawajalipwa, sitaondoka hapa. Mimi na wao tutaenda benki na tutaziita hizo kampuni ambazo zimetoa taarifa kwamba tumeshalipa, alafu tukute hawajalipa, nitachukua hatua kama mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku.
Okay.
Na hivi majuzi, sio majuzi, umesema katika mazungumzo yako hapa kwamba tatizo kama hilo halijawahi kutokea, limewahi kutokea huko nyuma, nadhani msimu 2020-2021 wakulima wakazidai kampuni zile za kizawa na hawakulipwa mpaka leo. Mmechukua hatua gani?
Sasa hili ni tofauti na hili ambalo tumeliongelea sasa hivi, na nashukuru kwa kuniingiza kwenye mada nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Naomba niseme hapa mbele yenu na mbele na wakulima wakiwa wananisikiliza pamoja na wadau wengine. Serikali ya awamu ya sita haitaki kabisa kuona haki ya mkulima au haki ya mtu yoyote inadhulumiwa. Kwa hiyo hata hili la 2021 katika mazingira yake swala hili ni kwamba ni kampuni za kizawa zilishindwa kuuza tumbaku katika msimu huo. Katika kipindi hicho kulikuwa na corona, wote tunakumbuka. Kwa hiyo tumbaku kama mnavyojua, na naomba labda hapa ileweke, 95% ya tumbaku inauzwa nje ya nchi. Ndio maana hata hapa simuona anayevuta tumbaku ni nani, sigara hapa simuoni hata mmoja. Kwa sababu zao letu hili ni kwa ajili ya export, kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo sasa ilitokea wale wateja ambao wako Dubai, wateja ambao wako Misri, imefungwa mipaka, tumbaku ile haiwezi kupelekwa kule tena. Kwa hiyo ilileta shida sana, na bahati mbaya sana hao wenzetu hawakuwa na mitaji mikubwa sana kama ambavyo pengine makampuni mengine yana mitaji. Na tukumbuke kwamba hizi kampuni ziliingia kunusuru hali ngumu ambayo tulikuwa nayo. Katika kipindi hicho kampuni ya TLC Wengi walikuwa naifahamu kama TLTC, ilikuwa imeshaondoka nchini. Wakulima wamelima, hakuna pa kuuza. Tukawa tunahangaika kama nchi tufanyaje? Ndio maana serikali kaona iende kwenye mlengo wa kuwaingiza wazawa waingie kwenye biashara na kuweza kuwawezesha ili baadaye tupate kampuni za kwetu sisi wenyewe na sisi angalau tushiriki kwenye biashara ya tumbaku duniani. Lakini basi likatokea hilo, likaambatana na corona, basi hali ikawa ngumu. Lakini katika hili sasa tukumbuke maelekezo ya wakuu wa nchi. Alifika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana na akafanya kikao, akaipata hii changamoto kwamba wakulima hakulipwa msimu wa 2021. Akatoa maelekezo kwamba kampuni zote ambazo zitashindwa kulipa wakulima zifunguliwe kesi mahakamani. Na hilo, ndugu mtangazaji, ndo naweza kusema hapa kwamba kesi zote zimeshakwisha funguliwa Tabora. Na ninashukuru sana kwa nafasi hii, nimshukuru sana mrajisi wa vyama vya ushirika hapa Tabora, mrajisi msaidizi, lakini pia chama kikuu cha ushirika cha WETCO wamesaidia sana katika kukamilisha hili hapa. Kwa hiyo niombe ushirikiano kutoka kwa wadau wengine.
Asante. Tumempata mtu mmoja kutoka Ibiri, kilipo chama cha Mpungu, Mahinda Ali. Amekuwa akifuatilia kwa kiwango cha juu sana kuhusiana na malipo haya. Braza Mahinda, habari ya Ibiri? Habari ya Ibiri. Basi ukikaa vizuri hapo tutazungumza. Naona sauti yako haifiki ilivyo hapa studio. Utuhakikishie, maana message umenitumia hapa kwamba ni kweli kile chama cha Mpungu AMCOS Kimelipwa.
Kimelipwa.
Basi wapige hivyo hiyo.
Bwana Mahinda,
Okay.
Naam, Chris, namsikia mkurugenzi bwana, habari ya CGFM Radio hapo.
salama. Una nusu dakika, tueleze ni kweli chama cha Mpungu AMCOS wamepata malipo yao?
Mimi nashukuru sana, nimefanya jitihada kama anavyosema mkurugenzi, manake Chama cha Mapinduzi ndio kinasimamia dola, ndio kinasimamia serikali. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibiri, nathibitisha moja kwa moja, nimeongea na katibu manager wa chama cha msingi AMCOS Mpungu, malipo yamekamilika na muda huu yuko benki hapa anafuatilia malipo na keshaulizia salio liko vizuri. Kwa Mpungu chama cha msingi malipo yamekamilika kwa 100%.
Tunakushukuru sana, tulitaka hilo moja tu. Asante sana, na ni kweli basi Mpungu AMCOS wanaonekana wamelipwa. Mkurugenzi, muda si rafiki sana, tunakushukuru kwa ujio wako hapa, tutakuhitaji wakati mwingine. Karibu tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.